Asante Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu wa mbinguni. Tunakushukuru Kristo kwa namna ambavyo umekuwa na kila mmoja wetu tangu juma hili lilivyoanza na hata siku ya leo ambayo Baba tunamkaribisha mgeni Sabato, tukihitaji mawazo na akili zetu zielekee kwako. Yawezekana miongoni mwetu juma letu hili kila mmoja na namna ambavyo amelipitia. Hayuko anayejua wakati aliyoupitia mwenzie isipokuwa ni wewe peke yako. Katika madhaifu na dhambi tulizokutenda, tunaomba Yesu tusamehe yale yaliyotujeruhi, kutuumiza na hata wakati mwingine kukata tamaa. Tupatie faraja na tumaini tunapoingia katika pumziko hili. Na sasa tunapokwenda kwa ajili ya maandiko yaliyo yako, ambayo Kristo duniani hakuna mwenye nguvu na uwezo wa kuelewa pasipo uwepo wa Roho wako Mtakatifu. Msemaji ni mmoja, wasikilizaji ni wengi. Na alika uwepo wa Roho wako Mtakatifu ndani ya moyo wa kila mmoja, ili linalosemwa lete tafsiri kwa kadri ya mtu binafsi na changamoto alizo nazo, ili Baba mwisho wa ibada hii tukaungane kwa toba na kuanza mianzo mipya. Katika jina lako Yesu tumeomba, amina. Somo la tatu, na nishukuru fungu kuu limeshasomwa, naomba tulirudie. Kitabu cha Yeremia 29 na fungu la 13. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Natamani sana tujifunze kitu hiki katika mtindo huu. Niulize kwanza swali hili. Miongoni mwa wote tuliokuwepo hapa, kutoka moyoni mwako kabisa, ni wangapi wanasema pastor, mimi napenda majaribu? Okay, 1, 2. Wanaosema pastor tuheshimiane, hayo majaribu yakae mbali na mimi. Siwezi hata kuhesabu, ni wengi. Unajua, nilikuwa nikisoma peke yangu, kuna vitu vingi nilishangaa. Miongoni mwa sababu ambayo Lucifer aliasi mbinguni ni kwa sababu hakualikwa katika kikao cha uumbaji wa sayari yetu. Na wanasema baada ya Lucifer kuasi na kufukuzwa, malaika waliona ule upweke wa namba kubwa ya malaika waliopungua mbinguni. Na roho ya unabii katika Spirit of Prophecy inasema malaika walikuwa na majonzi ya wenzao walioondoka. Na Mungu Baba anamwambia sasa Yesu, tuumbe sayari dunia. Sikiliza, dunia yetu iliumbwa shetani akiwa ameshaasi. Na wakati imekamilishwa kuumba, kama una hiki kitabu nenda usome nyumbani, Bible Commentary Volume 1 ukurasa wa 1082. Sababu kubwa Mungu ameshaumba dunia yetu, anasema hivi kwa kumpitia mtumishi wake Ellen G. White. Chapter ya juu pale ukifungua katika hichi kitabu utakuta imeandikwa to populate heaven after test. Chukua hilo neno, kuijaza mbingu baada ya nini? Ya jaribio. Sikiliza, kabla ya dhambi kuweko mbinguni, jaribio lilikuwa linapaswa lifanyike. Na ndio maana wanasema kujaza mbingu, lakini mara baada ya jaribio kufanyika. Na ukisoma maneno ya chini pale anasema hili neno, God create man for his own glory, that after test. Chukua hilo neno, after test and trial, the human family might become one with the heaven family. Hilo ndilo lilikuwa lengo la Mungu. Aliwaumba wanadamu kwa utukufu wake mwenyewe, lakini baada ya jaribio Mungu alikusudia familia ya binadamu iwe sawa na nini? Na familia ya malaika mbinguni. Hilo ndilo lengo la Mungu. Na ukiendelea anasema it was God's purpose to repopulate heaven with the human family if they would show themselves obedient to his every word. Niulize hili swali kwa mara nyingine. Wangapi wanapenda majaribu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nisikilize unielewe ninachotaka tutoke nacho leo. Jaribu la kwanza duniani lilikuwa jaribu la maamuzi. Maamuzi yapi? Shetani ameshahasi, ameshafukuzwa, alishapita sayari nyingi kushawishi. Sayari zingine zote zilikuwa washindi isipokuwa, sikiliza, isipokuwa sehemu ya malaika mbinguni waliokuwa wakiishi na Mungu.
Na sasa Mungu anaumba sayari dunia kwa lengo la kujaza sehemu ya malaika walioasi mbinguni. Na anapoumba, na sisi binadamu kwa wazazi wetu wa kwanza tunapewa nafasi ya kufanya maamuzi, aidha kubaki kuwa waaminifu kwa Mungu ama kuto kumtii Mungu. Leo najaribu kutengeneza msisitizo wa kuona thamani ya majaribu. Na ndio maana Mungu anawaambia katika Mwanzo 2:16 na 17 ya kwamba mti huu msile, siku mtakapokula mtakufa hakika. Mungu anatoa maelekezo ili wanadamu na wao wapate nafasi ya kufanya maamuzi. Na lengo kubwa la Mungu lilikuwa ni hili, utii na upendo kwa Mungu. Hebu nisikilize huu mfano. Ukinunua gari ama pikipiki, lazima utapewa maelekezo ya hilo gari, si ndio? Watakwambia kabisa kwamba hii gari inatumia petroli. Lakini yule aliyotengeneza gari anakulazimisha utumie petroli? Hakulazimishi. Ila anakwambia kwamba gari hili litumie nini? Petroli. Lakini wewe unaweza ukaamua ukasema hapana, situmii petroli. Ukaweka dizeli. Nini kitatokea? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Mungu anawapa nafasi wazazi wetu wa kwanza, lakini jaribu linaanza wanadamu wakiwa watakatifu na hawana dhambi. Wanapewa nafasi ya kuamua aidha kubaki kuwa waaminifu kwa Mungu ama kuwa si waaminifu kwa Mungu. Na ukisoma Biblia vizuri, wazazi wetu wa kwanza walianguka. Lakini hoja ya msingi ni hii. Biblia inasema siku mtakapokula mtakufa. Lakini Biblia ukiisoma vizuri, wazazi wetu wa kwanza walipokula, tatizo lilikuwa sio kifo. Maana Biblia inasema Yesu alikuja duniani kufa kifo cha nini? Cha milele. Nisikilize hapo unielewe. Leo duniani kuanzia Adamu baada ya kula tunda, kifo sio tatizo. Sio tatizo kabisa. Maana Mungu alishaleta ufumbuzi wa hicho kifo kwa kumtoa mwanae pekee. Yale maneno Yesu ambayo aliyasema akiwa msalabani, ukiyasoma haraka haraka kwenye Biblia unaweza usielewe. Yesu alisema hivi, Baba, mikononi mwako unaiweka nini? Rafiki mmoja anaitwa Josephus, ni mwandishi wa Kiisraeli, anasema ilikuwa inatokea mgawanyiko wa moja kwa moja. Yesu alikuwa anachukua uzima wake wa milele. Maana kitabu cha Injili ya Yohana 10:17 Yesu anasema hivi, nina uwezo wa kutoa uhai wangu na kufanya nini? Kuutwaa. Yesu anachukua uzima wa milele, anamkabidhi Mungu Baba. Na anachukua kifo cha milele cha binadamu wote duniani, anakufa nacho msalabani. Yesu anapoingia kaburini akaleta solution ya kifo cha milele. Lakini mbingu iko fair. Walipoangalia kwenye mizani ya mbinguni, Yesu hakuwahi kutenda dhambi hata siku hii. Hakuwa na haki ya kuendelea kubaki wapi? Lakini sikiliza ili unielewe. Alifufuliwa kwa sababu hakutenda dhambi, lakini maumivu na uchungu wa kifo cha milele aliyasikia. Yesu anapofufuka, kama una kumbukumbu, anakutana na Mariamu, anataka amkumbatie. Yesu anamwambia, sijaenda wapi? Yesu anakwenda kwa Baba kudai haki. Anamwambia, Baba, nimekufa kifo cha milele. Mungu Baba anamwambia, exactly, umekufa kifo cha milele, lakini mwanao sikufanya dhambi. Na Mungu Baba anamwambia Yesu haya maneno, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda hata akamtoa ili kila. Yesu anamwambia Yesu, Baba anamwambia Kristo, sikiliza mwanangu, kifo chako cha milele ulichokufa hakijaenda bure. Binadamu yeyote yule duniani leo atakaye kuamini kile kifo ulichokufa wewe, maana ukutenda dhambi, ndicho alipaswa afe Pastor Peter John. Kwa sababu wewe ulikufa na uzima wa milele uliukabidhi mikononi mwangu, na Pastor Peter akikukiri na kujitoa kwako, kile kifo ulichokufa wewe chatosha kulipa deni la Pastor Peter. Na ile zawadi ya uzima ulionipatia nampa nani? Pastor Peter. Nisikilize, kwa nini nasema leo duniani shida sio kifo? Siku moja Yesu anawageukia wanafunzi wake anawaambia hivi, rafiki yetu Lazaro amefanya nini? Kwa nini hakusema amekufa? Kwa sababu kifo sio nini? Sio tatizo. Tena wanafunzi wanaambia kama amelala hakuna haja ya kufanya nini?
Yesu anaambia, nyie hamjanielewa, sawa, ngoja niwaambie mnavyoelewa nyinyi kwamba sasa amefanya nini? Kufa sio tatizo. Na ndio maana Yesu aliishia mlangoni akaita, toka. Akatoka wapi? Nisikilize, kama kuna kitu kilichonifanya nianze kumtafuta Mungu ilikuwa kifo. Mama yangu mzazi, siku moja nitaisema hii story yangu. Mimi story yangu ni mbaya sana, sio nzuri. Hata mama yangu akifufuka akaniona leo hawezi kukubali kwamba ni mimi. Kwanza anaweza akauliza, wewe ndo mchungaji wewe kweli wewe? Mama mzazi. Mama yangu na baba yangu walitengana mimi nikiwa sina akili. Kwa hiyo mimi nimekuwa niko na mama na tulikuwa na maisha magumu, lakini acha huko. Ninachotaka nikiseme ni hiki. Mama yangu mzazi aliumwa sana na alipoteza fahamu. Siku moja aliniita ndani akaniambia, tukiwa kijijini kwetu, akaniambia mwanangu, na alikuwa amepoteza fahamu kwa miaka mingi, lakini sikio fahamu zilirudi. Ananiambia mwanangu, kesho tunarudi Dar es Salaam. Na unajua ukiambiwa Dar es Salaam unafikiri usiku utalala? Huwezi usingizi kuja. Na kipindi hicho miaka ya nyuma kabisa ilikuwa ni lazima mdamke kuwahi gari, mdamke asubuhi kuwahi gari. Kwa hiyo akaniambia jiandae, kesho tunarudi Dar es Salaam. Na kwa mara ya kwanza karibia miezi 9 mama alipoteza fahamu. Lakini sikio tukaongea naye vizuri, tukapanga na mikakati. Tena akawa amenunua karanga nyingi, ameniambia na hizi karanga tumenunua, ukifika Dar es Salaam nitakuanzishia biashara ili uweze kuuza karanga itusaidie, maana mimi ninaumwa sana, sitaweza kufanya shughuli yoyote. Unajua sikulala ule usiku, na nilikuwa nina kadogo kangu kamwisho kana miaka 2, kadogo. Ule usiku nilikuwa nikilala kidogo naamka naangalia saa ngapi. Saa 10 alfajiri niliamka, nikaoga, nikaogesha mdogo wangu, maana mama hana tena hiyo. Nikamwandaa vizuri, tukatoka tunakolala tunakwenda chumba kwa bibi tumuamshe mama, maana safari imewadia. Napogonga bibi ananiambia, bibi namkuta yuko macho, ananiingiza ndani, ananiambia njoo. Naingia ndani nakuta mama ndo anakata roho. Alafu natoka nje ameniachia katoto ka miaka mingapi? Akana mbele, akana nyuma. Tangu hapo nilimchukia na nikataka nimjue Mungu ni nani na yuko wapi. Hiyo ndiyo sababu. Yako mengine, lakini hiyo ndiyo sababu ya kwanza nilichukia kifo cha mama. Maana mama ndio alikuwa kila kitu kwenye maisha yetu. Sasa hayupo. Nilichokifanya nikataka kutafuta Mungu yuko wapi aliyeumba haya mambo na kutuletea matatizo. Lakini nikakutana na Wafilipi 2:21, kama nina kumbukumbu vizuri. Paulo anasema hivi, kuishi ni Kristo na kufa. Sikumuelewa kwa mara ya kwanza, sikuelewa kwamba eti kuishi ni Yesu na kufa ni faida. Nikawa nasema hili neno, Paulo, hujapitia mambo ya kuumiza, hujafiwa wewe, hujawahi kupoteza vitu vya thamani, ndio maana unasema hayo maneno. Lakini ninachotaka nikiseme kwako jioni ya leo ni hiki: kifo tunachokufa leo sio tatizo, maana Yesu alileta ufumbuzi wa hilo tatizo. Lakini tatizo ni hili ambalo tunapaswa tuwe nalo makini sana na kumuomba Mungu atusaidie. Na wengi wa Wakristo tumeacha kudili na tatizo. Mimi niwaambieni kitu, hakuna kitu kizuri duniani leo kama kufa. Marehemu atarajiwa, haleluya. Hebu tupungiane mikono mnaosubiri kufa. Hakuna kitu kizuri duniani kama kufa. Unajua kuna watu hawanielewi. Ambia pastor, hauko vizuri. Hivi katika hii dunia hata uwe milionea, hata uwe na nini katika maisha yako, ukiamka asubuhi cha kwanza ni stress. Maisha yote tunayoyaendea sehemu kubwa ni maumivu. Lakini ukifa umelala unasubiri Yesu afanye nini? Na ameahidi katika kitabu cha Yohana 5:28-29. Anasema nitakuja, nitakuita na utatoka wapi? Tatizo tulio nao ni kitabu cha Warumi 12. Hebu nenda pamoja na mimi. Warumi 12 ndilo ambalo mwandishi wetu wa hichi kitabu leo amekisisitiza na kukisema. 12 na lile fungu la pili linasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu. Kumbe nia ya mwanadamu baada ya dhambi ilibadilika. Kifo tayari Yesu ameshakufa, lakini huyu binadamu ili afae kuwa raia wa mbinguni, kuna kitu ndani ya nafsi yake kinapaswa kibadilishwe. Halo? Halo?
Kuna kitu fulani ambacho Mungu anakihangaikia. Hicho kitu kiko ndani yetu binadamu leo. Ili tuweze kufaa kuwa raia wa mbinguni, ndicho Mungu anachokihangaikia. Na ukiendelea hili fungu linasema vizuri, anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kikubwa kinachohitajika leo ni kubadilishwa. Tunabadilishwa nini? Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 8. Hebu fungua pamoja na mimi kitabu cha Yohana 8 fungu la 44. Tumelizoea na mara nyingi tumelisoma, ambalo Yesu anayasema haya maneno, ninyi ni wa baba yenu nani? Na tamaa za baba yenu. Binadamu wote leo duniani tumeharibikiwa na vitu tunavyovipenda ni tamaa. Nini ninachokisema? Kila binadamu duniani ana dhambi. Lakini nisikilize, tuliokuwepo hapa wote tuliokaa hatufanani dhambi tulizonazo. Unajua kuna watu sio waadilifu kabisa na sio wasabato na hawamjui Mungu, ila ni tabia yao. Ni mwaminifu, yuko na mke wake, hamjui Mungu, hana mpango na Mungu, lakini tabia yake ni mwaminifu. Lakini wako watu wanaishi ni tabia, lakini kila mmoja ndani ya kanisa ana mapungufu yake. Mungu anachotaka kukifanya ni kipi? Anataka kutuumba, kututoa katika mapungufu, atuumbie nia mpya. Anailetaje hiyo nia mpya? Nilipenda hii statement ameiandika mwandishi mmoja, ameandika kitabu Purpose Driving Life, anasema hivi: spiritual growth always involve choice and temptation provide opportunity. Hallelujah. Kukua kiroho ni maamuzi ya mtu, lakini ili mtu afanye maamuzi ni lazima jaribu liwepo. Halo? Sijui kama mnanielewa. Pastor Peter, maisha yangu yalivyo, nilikuwa mwizi. Unajua ninaposema mwizi wewe unielewi. Mama alipokufa nilichukuliwa na mjomba wangu mmoja Shushain, mnara wa saa station. Nikaja hapo, yeye akawa kazi yake ni kushona viatu, mimi napiga kiwi viatu. Ikifika saa 10 ananituma mtaa wa Kongo. Mnafahamu mtaa wa Kongo miaka hiyo, sio saizi pametengenezwa kidogo kuna unafuu. Naenda mtaa wa Kongo na mimi nagombea gari. Ndani ya basi siingii, nje stoki. Ila wakina mama walinitambua na pochi zao. Nilikuwa ninaiba hapo 10,000 zile za blue kubwa, mnazikumbuka? Ninaiba. Hiyo ilikuwa ni tabia yangu. Sasa Yesu anapomwangalia Pastor Peter ni mwizi, la kwanza ni hilo, sio sifa ya kwenda wapi? Ili anisaidie kutoka kwenye uwizi kukua, ni lazima aruhusu majaribu ya uwizi ili niashinde, nifae kuwa raia wa wapi? Hatoacha. Nisikilize, lile jaribu lako unalojaribiwa halitokoma mpaka umeshinda. Ninahisi kama watu hawanielewi, sijui kama naeleweka. Haleluya. Sikiliza, ndio uumbaji mpya Mungu anaofanya leo duniani. Anakuletea kama wewe ni mbea, halitokoma jaribu la umbea mpaka umeshinda. Sio kwa sababu Mungu anakuchukia, sio kwa sababu Mungu hakupendi, kwa sababu Mungu anataka akutengeneze ufae kuwa raia wa wapi. Na ndio maana majaribu ni kitu cha kukipenda. Hapo kuna watu hawanielewi kabisa ukimwambia majaribu ni kitu cha kukipenda, kwa sababu jaribu linanitengeneza. Nisikilize, ili jaribu lije kwako. Kwa mfano mimi, sio sasa hivi jamani, msiogope hata kunikaribisha sebleni. Sikiliza, kuna wakati nilikuwa nikiona pochi imevimba kwa mtu, imevimba pochi, cha kwanza huwa na judgment zinaongea. Nikiona pochi nashtuka, maana ile tabia ni ya asili ninayo. Nikiona tu nimeshachachamaa, naipataje? Lakini ndani ya nafsi yangu nasikia karoho fulani kaniambia, Peter, uwizi ni nini? Alafu kuna roho nyingine inaniambia acha ujinga, malizia ya mwisho. Alafu mimi ninabaki katikati. Roho Mtakatifu yuko hapa anasubiri maamuzi yangu. Lucifer shetani yuko hapa anasubiri naamua nini. Nikiamua ili Yesu, kiukweli siwezi, hii ni tabia yangu, naomba nisaidie. Sio tena mimi, ila Kristo ameruhusiwa kwa kupitia Roho Mtakatifu uingia ndani yangu na kunipa ushindi. Lakini nikiwa hapa nimesimama, nikamgeukia Yesu nikamwambia, Roho Mtakatifu, namalizia leo ya mwisho. Nikienda kwa Lucifer nitaiba. Nikimaliza kuiba, Lucifer akiniacha, roho asiyenyamaza atakuja tena, Peter, ulichofanya sio kizuri. Ananipa nini? Second chance. Na nikishagundua sio kizuri nitatubu, lakini hatonyamaza. Litakuja pochi lingine limevimba zaidi ya la mwanzo.
Kwa nini linakuja pochi lingine? Kwa sababu Roho, yani Kristo, anataka nishinde. Nisikilize rafiki yangu, usipoishinda dhambi inadumu siku zote unayo. Nilikuwa kwenye makambi fulani nawafundisha vijana. Kijana mmoja akanifuata akaniambia, "Pastor, niombee." Nikamwambia, nakuombea nini? Ambia, bwana, huu mwaka wa 6 dhambi ya uzinifu haikomi, ila huwa anapumzika. Yaani niambia pastor, nikishafanya nikamaliza roho inauma, aki namkemea shetani, shindwa, pepo mkubwa toka. Nikimaliza hapo nakaa tu miezi miwili mitatu narudi tena. Hivi nifanye nini? Nikamwambia rafiki yangu, hilo jambo halitakoma mpaka siku umelishinda. Nisikilize, usichukie unapopitia wakati mgumu. Usikasirike unapopitia jaribu, kwa sababu Mungu anakutengeneza. Na usiposhinda, nikuhakikishie, jaribu unalolipitia halitakoma mpaka siku umelishinda. Na ukilishinda siku hautakuwa na majivuno, ila utasema kama Petro, kama Paulo, kuishi ni Kristo na kufa ni nini? Niulize hili swali ninapokaribia kwenda mwishoni, wangapi wanasema pastor, tunapenda majaribu? Okay? Kumbe tunaweza tukabatiza roho leo. Nisikilize, kuna watu wanaelewa vibaya ninaposemaga kupenda majaribu, na wananukuu fungu ambalo sijui, lakini tulisome wote. Fungua Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Watu wanalielewa vibaya ninaposema kupenda majaribu. Wakorinto wa kwanza 10, naamini tumefika fungu lile la 13. Linasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango ili muweze kustahimili. Sasa kuna watu wanaelewa tofauti. Hebu tuanze kipengele cha kwanza. Kinasema hivi, mwenyewe lazi haya macho haya. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida. Nini Paulo anasema hapa? Hakuna binadamu duniani atakayeletewa jaribu ambao sio udhaifu wake. Ndiyo maana yake. Kama we sio mbea, unategemea umbea, unajaribiwa wa nini? Maana kwako sio nini? Sio shida. Utaletewa iliyo shida yako. Kwa nini unaletewa iliyo shida yako? Ili utengenezwe kufaa kuwa raia wa wapi? Na Biblia inasema halitakuja jaribu kubwa kupita uwezo wako. Maana yake ni litakuja jaribu ambalo unaweza kulishinda, kwa sababu Mungu anataka ushinde tabia isiyo ya kawaida ulionayo. Mtu mwingine hana hiyo tabia, ni wewe. Halo, niliwaambia jana, wako watu wengi sana walikuwa wanavuta bangi, lakini nilijizungumzia mimi. Hapa inawezekana kuna mtu ukimwambia eti uvutaji ulinitesa, ananishangaa kwamba na wewe Kristo wako ulikuwa na changamoto, uvutaji tu, tena moshi. Lakini yeye mwenyewe ukikaa naye vizuri atakwambia ya kwake, ambao na yeye akikwambia unamshangaa. Anamwambia wewe niombee tu mimi bwana kwenye umbea. Ai. Yaani ukiniambia neno ili nisiseme basi uniruhusu hata niingie chumbani niseme mwenyewe. Yaani usiposikiliza lisilokuwa la kawaida, ni jaribu ambalo Mungu analileta sio kwa mazumuni mabaya, sio kwa lengo la kukuangamiza, si kwa lengo la kukuangusha, ila kwa lengo la kukutengeneza. Ndio maana Warumi anasema tubadilishwe nia zetu. Mungu anazibadilishaje? Ni lazima aruhusu mazingira tuliopo ili tumuombe na kumtegemea. Akiungana na sisi tunashinda. Lakini mwishoni anasema hivi, lakini pamoja na hilo jaribu ataweka nini? Mlango wa kutokea. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, binadamu wengi humuelewa Mungu vibaya. Wakati mwingine mlango wa Mungu wa kutokea si mlango wa binadamu wa kutokea. Niwape mfano. Mnamfahamu Petro katika Biblia? Alikamatwa akaingizwa gerezani. Mnamfahamu rafiki mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji? Alikamatwa, aliingizwa wapi? Petro aliomba, Yohana aliomba, lakini usiku kwa Petro malaika alienda akamgusa Petro. Petro akaamka, anaambiwa vaa viatu vyako.
Chukua kila kitu chako. Akatolewa. Na Wakristo waliposikia Petro anagonga na kuingia ndani, wakamtukuza Mungu kwa majibu ya maombi yao. Lakini Yohana akiwa amemaliza kuomba, akaja askari na panga. Ambia Yohana, nimetumwa nichukue nini? Yohana amejibiwa ombi lake. Amewekewa mlango wa kutokea Yohana. Nisikilize, kushinda kwa Mungu sio kushinda kwa binadamu. Kushinda kwa Mungu sio kuleta solution ya mambo ya dunia. Kushinda kwa Mungu, Mungu anamwangalia Petro. Petro bado anahitaji kutengenezwa. Ana tabia hii bado. Namuona mbeleni ataenda kwa Wagalatia, atapretend Ukristo. Huyu bado anifai kuwa raia wa wapi? Malaika, hebu nenda mtoe hapo, tumpe nafasi ili atengenezwe kufaa kuwa raia wa wapi? Lakini akimwangalia Yohana, Mungu anajivunia. Anasema, Yohana amefaa, mwache afe. Maana lengo langu sio kuwapa binadamu vitu vya muda mfupi. Lengo langu ni kuwatengeneza wafae kuwa raia wangu. Kuwekewa mlango wa kutoka sio kila unalomuomba Mungu akupatie unalolitaka. Wakristo wenzangu, siku 10 za maombi, kila mmoja una la kwako unaloomba. Kuna mengine Mungu ananyamaza kwa sababu anakutengeneza. Sio hakupendi, anajua kabisa kwamba ndoa yako ni shida. Yaani hapo ulipo wewe mwenyewe unajua moyoni mwako. Kurudi nyumbani huna hata raha. Yaani hapa imesemwa ndoa yako mpaka unasema sijui amejuaje. Na umeomba kweli, unawezekana una mwaka wa 10 unaombea hilo hilo, lakini hakuna solution. Nisikilize, Mungu hajanyamaza. Mungu sio hakuoni. Mungu anakupika kuwa raia wa wapi? Usimshutumu. Kushinda kwa Mungu sio kushinda kwa wanadamu. Siku moja nilisoma kitabu cha Kiingereza Great Controversy. Niliita mke wangu na watoto. Baada ya kusoma visa vya Waldensia, mahala fulani mwandishi mmoja anasema wale watu walikuwa wamechimba mapango, wanakaa ndani ya mapango. Baba anamuita mkewe na watoto wake wawili, anamwambia, wanangu, tumejificha huku chini, lakini tumeitwa na Kristo. Ninapaswa nitoke kwenda nje kwenye hatari nikamhubiri nani? Alafu anamwangalia mkewe, anaangalia watoto wake, anawaambia hili neno, ninatoka kuhubiri, nisiporudi tuonane wapi? Mama mke anamkumbatia baba, anamkumbatia, maana yawezekana akitoka asirudi. Watoto ameshika mguu wa baba huku kakumbatia, kabinti kengine kameshika huku amekumbatia, na baba amemkumbatia mama. Akimaliza anatoka. Mama na watoto wako na nyimbo mule ndani chini ya mwamba wanaimba, wanasubiri siku ya kwanza baba hayupo. Siku ya pili baba hayupo. Wiki mbili baba hayupo. Mama anaita watoto, wanapiga magoti, wanaomba ombi la shukrani kwa Mungu. Wewe ungeombaje? Hebu kuwa mwaminifu. Si ungeanza hivi, Mungu umenionaje? Mimi nina tofauti gani baba? Yaani ungekuwa na maombi. Ngoja niwape kisa kimoja ambacho na mimi niliomba maombi ya hivyo. Baba yangu mzazi aliniita pamoja na kakaangu, wakati huo wananisomesha, wakaniambia chagua moja. Unabaki na Sabato au unatufata sisi tukuhudumie? Nikamwambia nabaki na Sabato. Wakaniambia kama unabaki na Sabato. Tena baba yangu mshiriki wenu hapa. Sasa najua mzee hautanikasirikia, tuna share maana sasa hivi na wewe ni mshiriki. Nisikilize, wakanitelekeza. Imekaribia wakati nafungua shule, baba amegoma kunilipia ada, kaka amenitelekeza, nimetoka kwa miguu nyumbani. Shule nilikuwa nasoma ni Kibiti Boys. Magari wakati huo tunapandia Mbagala. Nimetoka nyumbani kwa miguu, niko njiani, naomba, naambia Yesu, najua wewe upo. Na nimekataa, nimekuchagua wewe. Fanya muujiza, nipate ada na niende shule. Mungu nafikiri alijibu kitu. Nilitembea kwa miguu kutoka Yombo, natembea mpaka nimefika Mbagala kwa miguu. Sikuona hata 200 barabarani. Huku naomba, naambia Mungu basi ni Mungu kanyamaza kimya. Nimefika pale miguu inawaka moto. Wenzangu wana mabegi mapya, wako hapo wanadolishana, tunaenda shule. Ikija magari wanaingia, mimi siingii, sina nauli. Namfuata kondakta, anaambia bwana sina nauli, naenda shule, naomba msaada wako. Yule kondakta ananiambia utakaa kwenye Banselebana. Mliosoma mmenielewa Banselebana? Mnaifahamu Banselebana? Kwenye kiaisi kuna kile kieneo cha mbele kinachoma makalio. Watu wa Mungu, napozungumzia Kibiti wakati huo hakuna lami. Nilikaa pale nina we Yesu wewe. Niliomba maombi ya lawama, sitasahau. Nimekaa na choma, watu wanadhani mazoezi, kumbe ni shida. Naamka nasimama.
Na moyoni nasema hivi, Mungu upo? Nimeacha kuchagua upande wa Lucifer, nimechagua kwako, na hivi ndivyo ninavyoyapitia. Mungu alinyamaza kimya mpaka nimefika shule, nimeingia darasani. Kesho yake muazini, sio kesho yake, baada ya wiki kadhaa wanakuja na madaftari kusoma, wasiolipa ada waende wapi? Na mimi niko wapi? Yaani akitajwa majina Peter, tulikuwa kama watatu. Wakishataja tu Peter, mimi naanza kushika begi. Najua huyo Peter John. Lakini bahati nzuri ikitajwa Peter, nasikia Peter mwingine, sema alhamdulillah. Na nikwambie kitu, miezi 6 sikutajwa hata siku hii. Darasani nimesoma, lakini nimesoma sina hata shilingi 10. Nilikuwa nakusanya nguo za wanafunzi wenzangu ili wanipe sabuni zao nifue na za kwangu. Mungu yupo, kanyamaza. Tumefunga shule, unajua boarding, magari yanakuja, tuna kodi ili tupande, sijalipa nauli. Nikawa najifariji moyoni, nasema siku zote darasani kwenye ada jina langu halijasomwa. Leo kwenye majina ya watu wanaopanda magari litasomwa. Unafikiri lilisomwa? Nilisimama, yalisomwa majina yote, la kwangu halikusomwa hata hili. Nikiwa hapo nikaomba ombi lingine la kulaumu. Nikamwambia Mungu, you are not fair. Kama kukuchagua ndio hivi basi achana na mimi. Wakati nasema hivyo naona kwa mbali mzee wa kanisa, kipindi hicho ni kundi kanisa la Kibiti, anakuja spidi, anafika kwangu ana hema. Ambia Peter, kijana wangu nakuomba, niko chini ya miguu yako, usiondoke nyumbani ukanisaidie kukaa kwenye stationery yangu. Hivi unaanzaje kubisha? Huna nauli, huko stendi hujui gari unalopanda. Nikamgeukia yule mzee nikamwambia hakuna shida, nitakusaidia. Unajua alichokuwa anasema wakati tunaondoka naye? Yuko haleluya, sijawahi kuona kijana mwenye roho kama wewe. Hey, Mungu atukuzwe. Na mimi moyoni niko ungejua. Yaani natembea naye moyoni nasema ungejua aliyemsaidia mwenzie ni wewe. Na mpaka leo hajui, sijawahi hata kumwambia. Ila moyoni nipo ungejua kwamba wewe ndio umekuja kuokoa jahazi. Nisikilize. Kwa sababu hiyo nilienda kwake kuuza. Nilipomaliza kumuuzia, aliporudi alinilipia ada ya miaka yote. Alinipa pesa ambayo tangu kutoka tumboni mwa wazazi wangu sijawahi kulipwa pesa ya matumizi kama hiyo. Na kwa sababu hiyo baba yangu mzazi ni mshiriki wenu. Kwa sababu hiyo tu. Kumbe Mungu alinyamaza nipitie magumu kwa sababu alikuwa na ajenda ya roho ya baba. Kutokana na machungu nayoyapitia mimi, familia yangu ijifunze kitu, imuone nani? Nisikilize, wewe unapitia wakati gani mgumu leo tuliokaa hapa? Kila mtu binafsi unajua wakati unaopitia. Usimlaumu Mungu, ingia chumbani mshukuru kwa wakati unaopitia. Maana hawa Waldensia naokwambia, mama alipoona mumewe hayupo, naye hakukaa mule ndani, anawaaga naye watoto. Anaambia watoto, na mimi ninatoka kwenda kuhubiri Injili. Wanangu, nisiporudi tuonane wapi? Watoto wanalia, wanakumbatiana na mama. Mama anatoka. Huyu huyu Mungu anaruhusu mama aliyeacha watoto wawili anatoka kwa kazi yake kuhubiri, mama analala mauti. Wamebaki watoto wangapi? Kale katoto kakubwa kanamwambia mdogo wake, leo ni zamu yangu, na mimi nafanya nini? Natoka. Nisiporudi tuonane wapi? Lakini leo unaweza kukuta wewe kitatizo unachokipitia ni kazi tu. Yaani umemaliza chuo leo na mwaka wa kwanza tu, huna hata miwili, umeshaanza maombi ya lawama kwamba Mungu angalia, Baba mtakatifu wa mbinguni, Mungu uliyenitoa mbali, mimi naye mtu kwani hajui? Wakristo wenzangu, kuna kitu kimoja shetani anacheza nacho na akili zetu na anatuafifisha sana. Kiko kwenye kitabu kinaitwa Medical Ministry. Anasema hivi, na ndiyo kazi kubwa shetani anayoifanya leo. Anasema for thousands of years Satan has experimental upon the properties of the human mind, and he has learned to know it well. By his subtle working in these last days, he is linking the human mind with his own thought, and he is doing this work in deceptive a manner that those who accept his guidance know not that they are being led by him. At this will, the great deceiver hopes to confuse the mind of men and women that none but his Voice will be healthy. Anachokisema ni hiki, summary yake. Shetani leo hasomi Biblia. Shetani anaspendi na kujifunza akili na mawazo yetu tulio nayo. Na shetani anapomwangalia Pastor Peter katika eneo lake, anajua Pastor Peter madhaifu yake ni hili na hili na hili. Na ili anibakishe nilipo, anadili na nyanja ambazo anajua ndipo sehemu anaponiangusha. Ninapomkiri Kristo na kujitoa kwake, Yesu anachokihangaikia nini? Anahangaikia silaha ya shetani. Shetani silaha yake ni ipi? Ni ule udhaifu wako wewe ulionao, ambaye ameungana nao na amekushika hapo. Sasa Kristo ili akuponye katika hiyo hali, anaruhusu upitie majaribu ya hayo mazingira ili akutoe ulipo, akuweke unapopaswa uwe. Wakristo wenzangu, niwaombe, furahia unapopitia majaribu. Maana Yakobo anasema hili neno, fungua pamoja na mimi kitabu cha Yakobo 1 fungu la 12. Angalia anachokisema Yakobo 1 na ile fungu la 12 linasema hivi. 1:12 anasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya nini? Bwana aliyowaahidia awapendao. Wakristo wenzangu, hebu chukua muda nikupe assignment. Nenda na Biblia yako, nenda kasome kitabu cha Matendo 11, anzia fungu la 30 na kuendelea. Utakuta Biblia inaanza kusifia watu walioishi maisha ya kumtegemea Mungu na walishinda. Anasema angalia Danieli alishinda, lakini mwishoni ukienda anataja ya watu ambao kiukweli ukiangalia kibinadamu walishindwa. Lakini ukweli ni huu, kushindwa kwa macho ya kibinadamu sio kushindwa kwa nani? Nisikilize hii point, ni muhimu sana. Yesu anapohangaika na nafsi yako, ahangaiki na mambo ya muda mfupi ya duniani, anahangaika na wewe. Ajenda ya Yesu ni wewe. Kuna wakati Yesu anaweza akakuacha duniani ukapoteza vingi kwa sababu ya anakutaka wewe. Na ndio maana angalia hata katika kitabu nilichokisema, wako watu ambao paka kuna wakati najifunza binafsi, nasema kwa nini Mungu uliacha? Alimwacha Jonas akamatwe, apangiwe kuni, afungwe, amwagiwe lami, achomwe moto. Mungu yupo. Na wanasema Jonas ule ni mlango wake wa ushindi wa kutokea wa jaribu lake. Maana ushindi wa Yesu sio lazima atatue tatizo lako. Wakati mwingine ushindi wake ni kukuruhusu ufe. Maana umeshafaa kuwa raia wa wapi? Lakini leo kuna watu ukiweka vitu kwa Mungu kwenye hizi siku 10 umefunga, siku discourage, umepanga mipango yako unaomuomba Mungu na umeiweka kipaumbele. Nisikilize, Mungu akisema yes na akisema no ya Mungu ni yes ya kwako. Halo? Mungu akisema no kwako ni nini? Kwa sababu no ya Mungu ni mpango wa wokovu wa yes ya maisha yako. Wakristo, yale tuliyoyapanga na tunaokwenda kumuomba Mungu, nami nina ya kwangu ambayo siku kwa siku ninamuomba na nina majina ya watu ninaowaombea. Tumuombe Mungu tukimtegemea. Anaporuhusu tupitie nyanja za kuumiza, kumbuka Mungu anatupenda na anatuandaa kuwa raia wa mbinguni. Fungu langu la mwisho ni Zekaria 3. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Zakaria 3. Fungu la 3 mpaka la 4 linasema, basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani. Yesu anatuma watu kwanza watutoe mavazi tulionayo. Pastor Peter, madhaifu na dhambi nilizonazo, asili nilionayo ya dhambi na madhaifu ninayoyapenda, cha kwanza Yesu anachokihangaikia kuyatoa madhaifu yangu. Anayatoa. Anayatoaje? Anaruhusu nipite kwenye tanuri ili nitengenezwe kufaa. Wakati ninapita hapo, anatoa, anatoa mpaka natoka nje ya tanuri, sina nguo. Kisha Yesu ananipa vazi la utukufu. Maana nimefaa Kuvalishwa vazi la utukufu. Nikutie moyo, wewe leo unapitia wakati gani mgumu? Ni maisha gani unaoyapitia binafsi? Hatufanani, nimesema maisha kila mmoja na la kwake. Nikwambie hili kitu, Mungu aliye hai ana mpango na maisha yako. Mungu anakupenda na kukuthamini zaidi ya unavyofikiria. Na wakati unaopitia anauona, na ana mpango wa thamani anaotaka kuufanya kwenye wakati unaopitia. Na mimi leo nikuombe, kama una mzigo unaokutesa kwenye Ukristo wako na imefikia wakati unakukatisha tamaa, na hata wakati mwingine unajitathmini, hivi Mungu haunijibu kwa sababu haupo, ama unijibu kwa sababu nina shida gani? Kama kuna jambo la namna hiyo na unasema kwa nafasi Mungu ulionipatia leo nimegundua napaswa kusimama na kukutegemea, haijalishi unaniruhusu nipitie wakati gani, nimechagua kukaa miguuni pako. Basi tuombe. Asante Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu wa mbinguni. Kristo, tangu awali nilikusii uwepo wa Roho wako mtakatifu ushuke mioyoni mwetu. Baba, naomba pita ndani ya moyo wa kila aliyesimama sasa. Yesu, unajua madhaifu yetu na kutokuwa kwetu na imani. Tumekuwa Waadventista wa Sabato wa majina na kukaria na uzoefu. Lakini Yesu, leo tunakuomba kila mmoja usimuhesabie hatia na maovu ya siku zilizopita. Ombi langu kwako, kila dhambi na mapungufu yetu tangu kuzaliwa mpaka leo hii tusamee, tutakase na uanze upya na kila mmoja wetu. Na Yesu, njia iliyo mbeleni tunayotembea sasa, ikiwa leo umetuhesabia watakatifu tusiokuwa na dhambi, na unapoangalia siku zinazokuja mbeleni si nyingi, tutaanguka tena na kutanga mbali. Ombi langu kwako, ruhusu tulale leo mauti, ili Yesu tulale tukiwa katika tumaini, tukingoja uzima wa milele. Lakini Baba, ukikusudia kutupa maisha tuendelee kuishi, naomba sasa hayo maisha ishi wewe ndani yetu, ili Baba tusiwe na hatia kwako, maana tumeitoa mioyo yetu. Tunaomba sasa kuliko baki kote mbeleni, tawala akili, tawala misisimko, tawala hisia, tawala fahamu zetu, na miliki kila jambo. Maisha yetu yakawe wewe na siku zote, mpaka ukiruhusu tulale ama ukija mara ya pili tukuone mawinguni, tukupokee Baba yangu. Asante kwa sababu umetusikia. Nashukuru Yesu, nikiamini utatutendea kadri ya mapenzi yako na zaidi tuombavyo. Ni katika jina lako Yesu tumeomba, amina.